Kwa hiyo mwana kulitafuta, mwana kulipata. Na mimi nilimwambia Azam, umempiga huyo kibonde Coastal Union, utakuja kukutana na wakali wa hizi kazi. Sasa wakali wa hizi kazi haina umbambamba, na hisi mkali wa hizi kazi umemuona wenyewe. Nilishawaambia Yanga mwekee kombe pale, alafu useme vidume nyinyi, nendeni mkachukua ile mwali.
Unamkosea.
Yanga utamtaka ubaya shehe. Alafu ile Feitoto ile yule anafananisha na dumu la petroli. Yaani yeye kazi yake kwa mwagia mwagia wachezaji wenzie, alafu mimi nakuja na kiberiti, kazi yangu ni kwenda kuwalipua tu. Kwa hiyo tuambie, kwa hiyo mtoto kayataka mwenyewe, kwa hiyo nimempa alichokuwa nakitaka.
Mtoto kautaka na maji tumempa, lakini na maji tumempa.
Alisema anakuja mechi hii, alisema yeye ni mechi sio ya kisasi.
Sisi hatukuwa na roho mbaya Utopolo.
Mimi nilisema hii mechi kwa kama yeye ya kisasi. Mimi nakuja kwa lengo la kusema madamu nishamtoa yule bingwa mtetezi. Sasa ngao ilikuwa inaelea, haina mwenyewe. Ilikuwa inaelea kama puto. Kwa hiyo mimi nilisema ngao inakuja kuibeba. Bwana, sasa ngao yenyewe sasa hivi ndani huko ina fly, imekwenda sehemu husika. Sio kila mtu abebe makombe jamani. Makombe kuna watu ambao ngao ikienda au kombe likienda sehemu lenyewe lina enjoy. Mtoto wa Mudi jamani na kikosi chake cha 200,000 kile. Anakaja na kombe kwa mfano. Sasa mtoto wa Mudi leo kavalishwa medali. Sasa nimwambie mtoto wa wale watoto wa Mudi kubeba medali bila kubeba kombe, sasa umebeba ilizi tu. Tunaona hata mashabiki wenyewe baada ya toto lao lile kushinda kigoli cha papatu papatu, hawakutaka kusubiria kabizwe nani medali, wote wamesanuka. Kwa hiyo sisi tukawa tunabaki tunashangilia na nyimbo zao za sijui ubaya ubwela.
Utopolo malizia Utopolo.
Bana, ukweli mmeshinda goli 4, lakini tatizo lile moja kafunga Faisali baba.
Ninacho kwani bwana, unataka niongee mpaka Kihehe sasa hivi nikiwa kama rais wa Hehe wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja. Angalia mechi zote tunavyokutana na wafunga madishi Azam FC, mechi zote anaanzaga Faisali. Sasa Faisali huyu akishaanza, mi kazi yangu ni inakuwaga ni rahisi. Ndio maana nimekwambia Faisali sasa hivi nafananisha na dumu la petroli, yeye kazi yake anamwagia mwagia wenzie.
Waambie
Kwa hiyo mi kazi yangu
baba.
Ogopi!
inakuwa ni rahisi, nakuja na kiberiti, kazi yangu ni kuwatia moto tu.
Wewe ogopi? Sasa wewe ogopi?
Sahihi kabisa.
Tunajua wewe sasa hivi mwaga dumu la petroli watu washapo one kama nani Benjamin Mkapa haijalipuka.
Kameo ni
Kwa hiyo Faisali namfananisha na dumu la petroli.
wewe ogopi?
Kwa hiyo namwagia wenzie, mimi kazi yangu kwenda kuwalipua lipua tu. Kwa hiyo sasa Faisali wanakwambia ukigonga mzinga mawe nyuki uwe na mbio. Sasa mbio zenyewe hao Azam wekeo funga malisha hawana.
Bado tunaendelea kula ugali na sukari.
Angalia nilivyowadufua ndani. Hii ndiyo yangu kaka.
Bana, moja kati ya kitu ambacho watani zako wanaongea, Azam ni kama waliamua kujikinga wenyewe tu.
Bado tunaendelea kula ugali na sukari.
Sio kama una uwezo wa kuwafunga, ila wamejifunga wenyewe goli 2.
Ukimwona mpaka mtu anakwenda kujifunga ina maana kaelemewa.
Yeye mwenyewe tumemfunga, yeye mwenyewe tumemfunga.
Kuna zile mipira inaitwa cross samba.
Anaongea nini? Allah.
Kwa hiyo mtu mpaka anakwenda kujifunga ina maana kazidiwa.
Yeye mwenyewe baba, tulikutana mabingwa, tulikuja kucheza mabingwa.
Kwanza waambie watoto wa Mudi, hatuongei na watoto wa Mudi ambao wanakwenda kushiriki kombe la Luza, kwa sababu mida ya mchana, we dunia ukitaka kujua inaenda kasi, angalia sasa hivi mtoto wa Mudi anacheza saa 8 mchana, ndio ujue dunia sasa hivi inabadilika.
Twende tumefundisha mpira, kombe tunapigwa. Baba, waambie.
We mtoto wa Mudi kucheza mpira saa 8, kwa hiyo dunia sasa hivi imebadilika.
Allah.
Kwa hiyo mchana walikutana pipa na mfuniko wanaoshiriki kombe la Luza, kombe la shirikisho, na ndio maana unaona ilikuwa papato papatu.
Kweli maisha yanabadilika. Arba.
Sasa hivi tumekutana rais na makamu wa rais, yani mimi ndo rais, Azam makamu wa rais kwenye ligi kuu alikuwa nafasi ya pili.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo mtoto wa Mudi mwambie aenda akacheza na nani?
Sahihi kabisa Utopolo.
Aenda akaongea na Coast Union.
Sahihi kabisa Utopolo, sahihi kabisa.
Mimi sio level zake kaka. Nimekwambia alabeba ngao ya jamii nani? Yeye ndo alikuwa bingwa mtetezi, mwisho wa siku nimemdufua juzi, kwa ngao ikawa na mwenyewe, mwisho wa siku nimebeba mimi.
Na mshukuru mwamuzi juzi ilikuwa 5 kwa Mausu.
Kwa hiyo naenda kuunganisha na makombe yaliokuwepo. Na mtoto wa Mudi yule juzi ana bahati, hii migoli yote ilikuwa kwake hii. Yaani hizi goli nne zilikuwa za kwake.
Mwambie yote ilikuwa ya kwake hii.
Ashukuru yule refa aliamua kuwatembezea kambeleko.
Yote ilikuwa ya kwake.
Vinginevyo na mwenyewe ningemtembezea kifuni kwenye goli minne. Kwa hiyo tuwaambie watoto wakikasirika sana, wakienda kuongea sana, sio kwenda kukata rufaa pale TFF naomba turudiane kesho kutwa.
Azam kampigia kesi sio yake. Mwambie baba beba kesi ya kaka
Kwa hiyo kumdufua tena hapa.
Bana, mmeshinda, lakini watoto wa Mudi kama ulivyowaita wenyewe wanaamini kazi yao kwa Aziz Ki wameimaliza.
yake.
Kwa nani?
Kwa Aziz Ki kazi yao wameimaliza. Aziz Ki kadevela sana, kaisha sana.
Kwani ngoja, mfungaji wa goli la pili ni nani au goli la tatu ni nani?
Kajifunga Bangala.
Ina maana mpaka anakwenda kujifunga kazidiwa. Unajua kuna mpira mwingine ukipanja na mwenyewe unajifunga. Unaweza ukashangaa mpira ukaenda wavuni na mwenyewe uliozuia ule mpira ukaenda wavuni. Kwa hiyo tuambie watoto wa Modi. Kwanza muda mliowahoji ilikuwa kama saa 12 12 mpira ndo wao umeisha, sisi saa 11 ile. Muda ule tayari unaweza kukuta kasha kunywa pombe inaitwa Rubisa, kashalewa huyo kaka. Sasa tuongei na watu wanaoshiriki kombe la Luza, kombe la shirikisho.
Kabisa.
Kama anajiamini mbona hawajakaa mpaka sasa hivi? Waulize sasa hivi kama bado wapo mpaka sasa hivi. Mashabiki wote wameshasanuka saa 9 tu. Wewe mtoto wa Mudi kucheza mpira saa 8. Ndio maana nakwambia waliofeli kwenye ligi ndio wanacheza mchana sasa. Ila wanaume ndio wanacheza usiku. Toka lini mtoto naye akazurura mpaka usiku? Vidume mpaka sasa.
Au mtoto anatafutwaje mchana?
Mtoto yake anazurura. Wewe mwenyewe mtoto mpaka saa 12 ukaona hajarudi nyumbani Unaanza kumtafuta, utamtafuta kwa mjumbe, kwa mwenyekiti, lakini mkubwa hawezi kumtafuta.
Huu ni muda kubwa.
Kwa hiyo waambie watoto wa Mode sasa hivi mabingwa wa nchi sasa hivi tunajiwinda na mechi ya kesho kutwa ya klabu bingwa. Waambie wenye kombe la Luza bado wapo, watakuwa na fuafua nyumbani. Kesho kutwa tunakiputa zidi ya nani wale? Kutoka timu moja kutoka wapi? Vitalo. Na hii itakuwa ni salamu kuwapelekea kwamba wanaume ashaanza shughuli huko. Kwanza tumeanza msimu vizuri. Tumeanza na ngao ya jamii, tunakuja ligi, tunakuja FA, ikiwezekana mpaka klabu bingwa.
Mnasahau Toyota.
Kwanza sisi ndio wakali wa makombe. Yaani tunapozungumzia wakali wa makombe, wakali kile tunavyozidi kuyakusanya makombe. Tuna makombe kule sasa hivi. Ili lenyewe tunapiga parade usiku usiku, tunapiga parade mpaka makao makuu tunalisindikiza kule.
Bana, kwenye usajili wa msimu huu mchezaji ambao mlimpokea kwa bashasha kubwa sana alikuwa ni Clatous Chota Chama. Dakika ya 75 ndo nafasi yake ndugu yangu. Jamaa wanasema ni kama wamewapiga.
Wametupiga nani? Kwani lile lilikuwa nakosa migoli kwao kule hujaliona lile linani lile Debola lile au hujaliona leo? Lilikuwa linazurura tu na kaptula. Yaani unaambia usimuone mwenzio na kata mwenyewe una boriti kwenye mijicho. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, huyo Chama bado roho inawauma. Kipindi kile ndio maana Chama kama hajaingia watoto wa Mudi alikuwa tunamtaka huyo Chama. Kwa hiyo pale watoto wa Mudi bado wanaumia. Kwa hiyo sisi afunge asifunge, waambieni Chama tumemchukua tumemweka. Kwa hiyo waambieni watoto wa Mudi bado wanamtaka Chama, waambieni Chama anahitaji pesa ndefu. Watoto wa Mudi hawana hela. Waambieni kwanza waende wakaendelee kuuza juisi. Juzi nimedunda Mo Energy, leo nimedunda za Mo Energy. Kwa hiyo unaona jinsi gani kazi yangu mimi kumwaga juisi. Kwa hiyo watoto wa Mudi waambie hebu watu ache kwanza. Hebu watu ache na Chama wetu kwanza tafadhali eh. Wewe waambieni wakitaka mpira waambie waje jifunze kwetu sisi.
Goli la nne assist Chama.
Chama bado yupo Yanga. Na akimaliza mkataba tunamuongeza mwingine. Kwanza kwenye goli la 4 katoa assist.
Goli la nne assist Chama.
Kwa hiyo tuwaulize watoto wa Mudi hapo vipi? Wewe kwa hiyo hata yule dude ambaye ametoka amewaadhibu watu nani wafunga madishi, waambieni kia so muno abebe. Nikutana na kuimbia mpaka na nyimbo uifu mwiko muko migumu tela nigesangilu vako wiyaule. Wewe hatari kaka.
Asante baba, asante baba.
Sasa tunaga mbambamba kaka.
Utopolo, msimu umeanza rasmi kwa sasa. Mnatoa salamu gani kuelekea ligi kuu?
Tunawapa salamu kwanza timu zote zinazoshiriki ligi kuu. Kama nilivyokueleza, Yanga kwa sababu yenye hadhi kwenda kuchezea mbele kwa mbele huko, yani Old Trafford kule. Kwa hiyo sasa msimu ujao, msimu utakapoanza msimu, kwamba msimu ujao utakavyoanza kwamba uwanja wetu wa nyumbani tunaenda tutakuwa kule nani Ujerumani kule. Kwa hiyo sio na pesa aje. Yani sisi uwanja wetu wa nyumbani kwenye ligi kuu, uwanja wetu wa nyumbani utakuwa kule Ujerumani. Na Ujerumani huwezi kwenda kwa kimbinyiko, lazima ukwe mwewe. Sasa kama kuna mtu ana hela ya kupanda vimbinyiko, hiyo ni shauri yake. Kwa hiyo hii ni salamu tosha kabisa kwamba TFF wanigee kombe langu la ligi kuu kabisa, FA wanigee kabisa nikae nalo. Sina mpinzani kama kwenye ngao ya jamii nimeshaanza moto fire. Nimempiga kipigo cha paka mwizi, kipigo cha mwana ukome. Unaambia hiyo inaitwa mwana kulitafuta, mwana kulipata. Azam FC nimwambia umeonea ile kibonde. Kwa hiyo ni watahadharishie wanaoshiriki ligi kuu hii. Kuna mmoja atakuwa msindikizaji, kuna mmoja atakuwa anabeba makombe. Tunataka nikachukue kombe mara 31 au mara 4 mfululizo. Waambieni watoto wa Mudi watuache kwanza. Waambieni waende wakaendelee. Mtoto wa Mudi msimu huu atafuna umbea na hasira mjini, lakini kwenye makombe ya Golden NF yote nishaanza kukusanya. Nimeanza msimu uliopita alichukua ngao ya jamii. Mwisho wa siku ligi ikakosa, FA ikakosa, zote imebeba. Sasa ngao ya jamii sababu nimeanza mimi. Kwa hiyo jinsi gani kwamba ile ngao leo itapika mtoto wa Mudi talenena. Waambie hivi wanaume wakulungwa kosa beba, unaambia hii wanakwambia hizi wanasema huu mpira unahitaji mwanaume aliyokuwa strong na sio wavulana. Wavulana waliocheza saa 8 kule kaka.
Bana, mzee wa Utopolo, asante sana.
Wape bana, nimemuomba mfunga madishi.
Kituo kinachofuata Chamazi. Lazima.